Yes, e bwana, Star wako Kitaani Kwako, niko pande hizi hapa katikati ya mji wa Njombe na tumekuja, tumeambiwa kwamba kuna mwamba ambaye yupo mitaa hii hapa, tumedokezwa, lakini kwa mbali kabisa katika mitaa hii naanza kuona kama kuna chuma yake ambayo imepaki pale kuhakikisha kwamba atakuwepo mitaa hii, na lengo ni kumfuata mwamba kwa ajili ya kupiga naye mastori, na hii tumeamua kufanya kama surprise, na hii ni chuma ambaye iko hapa. Kwa hiyo inanizirishia kabisa kwamba mwamba yupo mitaa hii kwa ajili ya kupiga naye mastori ya hapa na pale. Mwamba ni nani? Nifuate, lakini ukiangalia plate number tu tayari utakuwa umeshamjua kwamba mwamba ni nani, na lengo ni kupata naye mastori. Oh, kijana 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 tajiri.
Mzee.
Ah, uhakika Ah, sio kuvamia.
Amenivamia sana. Ghafla baba.
Nilikuwa napita pale nikaona chuma hiyo hapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikajua tayari vimeumana hivi.
Karibu baba. Karibu, karibu kaka hapa.
Hey, mwanangu vipi?
Yeah. Ah, Mungu mwema.
Meza mbili kinywaji kimoja huko mwenyewe inakuweje hapa?
Ah, unajua unapokuwa artist bwana, kuna wakati mwingine unakuta unahitaji utulivu kidogo.
Eh? Lakini bwana, baada ya kuambiwa uko maeneo haya, baada ya wakati naingia tunakutana pale na chuma na nini, nikajua mtakuwa mko na washikaji au uko na shemeji huku mmekaa, lakini nimeshangaa nimekuja nimekuta mwanangu umeweka pozi tu mwenyewe, kulikoni?
Ah, kama msanii kuna wakati ambapo unahitaji kuwa na utulivu kidogo. Kutuliza akili na kupata ideas mpya. Lakini pia ni maeneo yangu ya kula, kwa hiyo nikuja kupata msosi kidogo, nikasema niguseguse vitu.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo umeanza mapema lakini bado jua vipi au hii ya kushushia chakula tu.
Kamoja tu aka, kamoja tu.
Bwana basi samahani kwa kukuvamia, lakini nafikiri unatufahamu.
Yeah.
Kwa hiyo sio wageni sana kwako, japo tumekuja pasipo na taarifa.
Ah, sio wageni sana, sio wageni kabisa.
Eh, eh.
Yes, asili yetu sio wageni kabisa. Ni watu ambao tunakutana kwenye event tofauti na content zetu zinaonekana, zinaenda, kwa hiyo lazima niwafahamu.
Mm. Bwana, sisi tumevamia tu eneo hili, lakini kubwa zaidi ni baada ya kupata taarifa kwamba upo maeneo haya, na hivi tumetokea kule maeneo yako ya kazini, tukaambiwa umetangulia huko, kwa hiyo tukaona basi tusikusubiri kule, tukufuatilie huko, lakini hatuna baya. Kubwa zaidi ni kupiga tu nawe mastori hapa na pale, kwa sababu tumeona ni muda wa kutafuta kulingana na mambo ambayo umetufanyia hivi karibuni kwenye upande wa burudani. Basi nikasema hapana, kwa nini simtafute Kavo ili tupige naye mastori ya hapa na pale.
Bwana mimi nawakaribisha sana, japo ni ghafla, lakini nawakaribisha sana.
Yeah. Usijali.
Yeah, karibuni sana.
Okay, bwana, kama ni kwanza kabisa unaungana pamoja nasi mtazamaji wa Asili Yetu TV, haswa hususan kipindi chetu cha Star Wako Kitaani Kwako, na hii ni segmenti nyingine kabisa ambayo tumekuletea maalum kwa surprise, ambapo tumemfuatilia mwamba ambaye unamuona kwa majina anaitwa Kavo, lakini kubwa zaidi atakwenda kujitambulisha kiundani zaidi kwamba naye bwana, tunaomba tu kwa faida ya mtazamaji kwamba ujitambulishe kwa majina yako halisi.
Bwana, kwa majina yangu matatu ya kwenye vitambulisho, mimi ninaitwa John Johnson John.
John Johnson John.
John, yeah.
Bwana Johnson John, imekujaje kuwa Kavo? Naona ni vitu viwili vinaenda tofauti kabisa.
Okay, Kavo kwanza ni neno la kwetu, ni neno la Kilugha ambapo huwa maana yake ni kama kiongozi fulani wa ukoo.
La Kilugha.
Najua mimi mzee wangu mzee Johnson Kamchatka alikuwa na wake wengi sana. Kwa hiyo kuna ule utaratibu wa kule kwetu kwamba unachukua wale wake zako kama 8 kama 9 unawaweka pamoja na wewe ndio unakuwa king wa pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule king wa pale wa eneo lile ndio anaitwa Kavo.
Kama vile kiongozi wa boma, yani ametengeneza eneo lake, ameweka uzio, ameweka wake zake.
Yes. Yes.
Sasa yeye ndo anaongoza lile eneo, watu wote, anaitwa Kavo.
Yes. Yes. Kwa hiyo hicho ni Kinyasa hicho.
Ni kilugha gani? Kinyasa.
Wanangu wa ziwani kule Mbamba Bay wananielewa vizuri sana.
Bwana, tumeambiwa Kavo ni mkuu wa kaya au eneo ambalo limetengenezwa maalum kwa ajili ya mwendelezo wa maisha ya kila siku. Kwamba kama nafikiri ni tukija kwenye maisha sasa hivi ni kama vile tunasema mjumbe wa nyumba kumi zile kwamba zimetengenezwa, yani yule kiongozi pale sasa anaziongoza za kwake zile.
Yes. Yes, kama kiongozi wa nyumba kumi. Yes.
Sasa yeye ni kiongozi ambaye ni mume ambaye ana wake zake nini, yani familia, haijalishi kuna wote Kavo.
Familia, watoto, mashangazi wote anaweka pamoja. Kavo.
Bwana, karibu sana ndani ya kipindi chetu Star Wako Kitaani Kwako, na wewe leo tunakuomba uwe Star wetu katika kipindi chetu.
Nimeipokea, nimeikubali. Oya, mimi ni star wenu kitaani leo.
Bwana, kwa leo tuko na KAVO, KAVO hususan kwa watu wa nyanda za juu kusini, hakuna asiyemjua endapo wewe ni mpenda burudani, ni mtu ambaye kidogo anafanya vizuri katika upande wa burudani, lakini tunataka tujue, tupate historia kidogo, angalau tujue kwamba KAVO umeanza mziki lini na ilikuwaje ukaingia katika upande wa burudani?
Mimi nimeanza muziki muda mrefu sana. Kwa sababu muziki nikisema nimeanza rasmi lini basi nitakuwa kama na miaka 2 tu au 3.
Yeah.
Lakini kusema kwa swala la kuimba mimi nimeanza muda mrefu kwa sababu kuanzia namaliza chekechea, shule moja inaitwa Matumaini Center iko Sabasaba Iringa. Mimi nimesoma Iringa. Kwa hiyo nilishapewa zile cheti cha muziki, sijui mtunzi bora, tukiwa bado tupo chekechea bado wadogo. Na
Lakini tujiweke vizuri kidogo kwamba kwa mazingira ya Kitanzania chekechea ni mwanafunzi ambaye anakwenda akiwa na miaka kuanzia 3 mpaka 5.
yeah.
Ina maana wewe unataka kutuambia ulianza kuimba ukiwa na miaka mingapi?
Kwa mimi sasa kwenye familia yetu sisi ni wale ambao tulikuwa ili uingie chekechea lazima ujishike sikio hivi.
Ndio.
Uweze kunyanyua mkono ujishike, kwa hiyo maana tayari nilikuwa nimesogea sogea.
Kwa hiyo kidogo na wewe.
Yeah, kwa hiyo kuanzia pale mimi nilipofika tu shuleni, shule yetu ilikuwa inapenda sana kutambua vipaji kama hivyo muziki, watu wa kuandika mashairi, watu wa kucheza mpira nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi vilinikwepa vyote, lakini kwenye swala la uandishi na kuimba nilikuwa napenda. Kwa sababu kipindi hicho na maana siwezi kuandika za kwangu. Utakuta kwenye zile birthday za watoto wenzangu, na kwenye zile tunaita nini wanapomaliza shule, graduation za watoto wenzetu, unakuta basi ndo nitaenda kuimba nyimbo za kina nani kipindi hicho.
Graduation.
Kwa hiyo nilianzia pale.
Na kipindi hicho ulikuwa unaimba nyimbo za wasanii au ulikuwa unaandikiwa afu unaimba za kwako kwamba umeandikiwa?
Nilikuwa naimba nyimbo za wasanii. Nilikuwa naimba nyimbo za wasanii, yeah, yani wasanii wakubwa.
Za wasanii ambao ni wakubwa yani. Kwamba unakremisha kichwani na nini, unaenda unatoa burudani.
Na Kremisha. Yes.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, nikatoka pale nikaanza darasa la kwanza, nikamaliza darasa la saba, nimaliza shule ya msingi Ilala, ipo Iringa mjini pia.
Ndio.
Na wakati namaliza, pale nilipatia kupata vyeti viwili kama tuzo, ambapo kimoja nilipata cheti cha hisabati.
Yeah.
Namshukuru Mungu mimi niko vizuri kwenye hesabu.
Kwenye hesabu. Kitu ambacho kwa Tanzania ni kupata ni inakuwa changamoto kidogo.
Yeah, yani hesabu ni kitu ambacho kwangu ilikuwa ni ndo somo jepesi. Yani nikisema hesabu naingia huku na enjoy. Kwa hiyo yale ma four figure, ma six figure, sio yale matakataka huwa nayabeba vizuri sana. Lakini pia nikapata cheti cha pili ambacho ilikuwa ni msanii bora wa shule. Wakati namaliza darasa la saba.
Okay.
Kwa hiyo wale wanangu wa Ilala, wa shule ya msingi Ilala, akina Mwalimu Ngoi wale wanafahamu kwamba huyu mtoto tangu akiwa mdogo amepokea vyeti hivi akiwa anamaliza darasa la saba.
Lakini kipindi unamaliza darasa la 7 na ukapata cheti kama msanii bora wa shule, tayari ilikuwa kuna nyimbo yako ambayo umeshaandika na kuingia studio kurekodi?
Wa shule. Hapana, kipindi hicho ilikuwa nimetunga tu zile nyimbo za shule. Kijani kibichi sijui nini, yani ilikuwa vitu vile vya kishule shule. Yeah, wala sio nyimbo ambazo nimeandika mimi mwenyewe, hapo nilikuwa bado sijaanza utunzi.
Okay, baada ya hapo ukaingia sekondari.
Baada ya hapo nikaingia sekondari ambapo nilibahatika kufaulu shule ya sekondari Mtwivila. Lakini sikubahatika kwenda kwa hapo.
Ndio.
Mama akaona bwana mtoto nimpeleke shule moja inaitwa St. Paulo, ipo huko mipaka kama ya Msumbiji Msumbiji huko. Nikawa nimeenda kusoma, kwa bahati mbaya sikubahatika hata kufika form 3. Masuala kama unavyojua wasanii, utundu ukawa mwingi.
Wanasemaga mwanafunzi siku yote akivuka kidato cha pili ameshamaliza form 4. Kidogo kwako ikawa changamoto.
Ya, ikawa changamoto na yule mkuu wa shule bwana, sitamsahau, alinipiga no longer yule, alinitimua shule mazima kabisa. Nikiwa ndo niko form 2 nataka niingie form 3. Niliogopa, mamangu mimi ni mkali sana. Kwa hiyo niliogopa, nikaamua kwenda kwa mzee wangu. Mzee wangu mimi sasa ndio yupo Msumbiji kabisa.
Okay.
Nikaamua kwenda, ndiko ambako nikaanza kujifunza. By the way, watu wanatakiwa wajue kwamba mimi ni mhudumu wa saluni ya kike. Mimi ni msusi mzuri sana. Yeah. Kwa hiyo niliweza kujifunza kule, lakini sio kwamba ilikuwa ni option yangu.
Okay, yeah.
Ilikuwa ni kama sehemu ya nimeshashindwa kusoma, kuona nafanyaje.
Kwa hiyo ikabidi utafute plan B sasa.
Ushaelewa. Ni nawe plan B. Nilikuwa bado mdogo sana. Hiyo nazungumza 2008, 2007 hiyo.
Ndio.
Umeona bana. Kwa hiyo nilipokuja kule Tanzania nikawa sasa tayari na ujuzi wa kusuka. Kitu ambacho kilinipa wepesi wa kuendesha maisha, kwamba naweza nikaingia nikasuka, alafu fedha ninayopata nikaona nafanyia nini. Ambapo sasa ndio baadaye nikaona ngoja nirudi shule. Kwa Kwa mimi nilisoma zile saizi sijui anaita MEMKWA, zile wale PC wananielewa.
Yeah.
Kwa hiyo nilisoma form 1 na form 2 mwaka mmoja, 3 na 4 mwaka wa pili, 5 na 6 mwaka wa tatu. Mwenyezi Mungu akanisaidia nilipotoboa pale, nikaendelea vitu vingine mbele.
Okay. Haya, sasa tuje kwenye upande wa burudani ya mziki kwamba rasmi umeuanza mziki mwaka gani?
Niseme mziki rasmi mimi nimeanza mwaka 2022.
2022.
Yeah, kwa sababu wakati namaliza darasa la saba, mimi nimemaliza darasa la saba na kina Ibra Melody.
Okay.
Tumemaliza mimi, Ibra Melody, Man 7, Breezy, producer Breezy, tumemaliza mwaka mmoja. Na tulikuwa ni washikaji wote, tuko Iringa mjini, tumesoma wote pale. Kwa hiyo wenzangu wakaingia kwenye mziki, mimi ndo nikaanza kujitafuta hivyo mpaka nimekuja kukuta Ibra tayari. Yaani mimi naingia kwenye game tayari Ibra na kina B2K majina makubwa. Ndo mimi naanza game. Kwa hiyo na kama miaka miwili tu, kama mitatu kasoro tuseme.
Lakini ongera, nimeona kwamba ujio wako katika upande wa burudani sio mbaya, kwamba wadau wamekupokea vizuri, lakini unajisikiaje ndani ya hii miaka michache ambayo umeingia kwenye upande wa burudani ya mziki?
Inanipa moyo sana sema kweli, inanipa moyo na inanipa roho ile ya kuringa, ya kujivunia kwamba Mwenyezi Mungu amenipa kipaji ambacho watu wengine wanaweza kuniona na wakaniaccept, kwa sababu ni muda mfupi sana mtu kujitafuta kwenye mziki ndani ya miaka miwili na ukawa na jina la KAVO ni kitu kigumu sana.
Ndio.
Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo najivunia sema kweli.
Ukiangalia katika muda wa miaka miwili una jumla ya nyimbo ngapi ambazo umezirekodi?
Nyimbo sidhani kama chini ya 70 hivi. Mimi na nyimbo nyingi sana ise.
Ambazo umeshaingia studio ukarekodi?
Ise ni nyimbo nyingi sana. Yaani producer anajua kwa sababu kwa mfano kama Jona Master alikuwa ananipigia simu juzi ananiambia bwana mimi nataka nifute baadhi ya project zipo kama karibu 40 na kitu. Akaniambia bwana nataka nifute katika project 40 na kitu, umeachia kama project 5 tu 6. Kwa nyingine tufute, nikamwambia au usizifute, nataka nije nizichambue. Kwa hiyo nyingine wasizikumbuki nyimbo zangu.
Na kwa nini imefika mahali kwa mujibu wa maelezo yako kwamba nyimbo ulizorekodi ni nyingi zaidi kuliko ulizotambulisha? Kwa nini unafika mahali unakuwa unarekodi lakini kutambulisha inakuwa ngumu? Changamoto ni nini?
Mimi sina management, lakini nina watu ambao wamenizunguka ambao wao kwangu ninaamini kama ndo profile yenyewe. Kwa hiyo siwezi kuachia ngoma bila wao kupitisha. Ila sasa kwa bahati mbaya wao wametawanyika, mwingine yupo huku, mwingine yupo huku. Kwa hiyo nikiachia ngoma muda mwingine unakuta mpaka nimtumie Samaki Wekundu, nimtumie Aganatio, unakuta naona kama ni mbali. Kwa hiyo unakuta kuna ngoma na rekodi zinabaki tu hapo. Lakini kama unavyojua kurekodi sometimes ni inakuja tu mzuka yani.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna wakati sijapanga kuingia studio lakini ngoja niingie zangu studio, imetokea mzuka au nimepata kaidea kakali nimekarekodi nikataka niende nikaimbe. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unapata idea, unahisi ni idea kali, kumbe ukienda ushinda kurekodi unakuta hii ngoma mbona kama sio, isubiri.
Yeah. Kwa hiyo zile umeziweka kama vile documentary zako tu kwamba
Yes. Kama documentary. Na muda mwingine pia ni plan, kwa sababu muda mwingine unakuta una ngoma kubwa kuliko yani haitakiwi itoke saa hizi. Kwa mfano nikiwaambia watu mimi nina collab na Baddest na mwaka wa tatu, Baddest 47. Ni mwaka wa tatu yuko ndani. Na nimeshindwa kuachia sababu ya plan. Kwa hiyo sometimes ni plan, lakini muda mwingine ndo kama hivyo.
katika nyimbo ambazo umeziachia ni nyimbo gani ambayo una hakika kwamba hii ulivyoiachia tu ndo ikawa kama vile ID yako katika upande wa mashabiki zako kwamba hii sasa ndio ilienda kumtambulisha rasmi KAVO?
Kuna ngoma inaitwa Nafasi. Hii ngoma bwana. Gito Box utamweka wapi? Ye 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 ye, utamweka wapi? Ni ngoma ambayo ilinipa trust kwa watu. Kwa sababu wakati naachia Nafasi, by the way, nilikuwa na ngoma kama tatu tu. Nilikuwa na Mungu Baba, nilikuwa na I Love You, nilikuwa na Amina. Lakini nilikuja kuachia Nafasi, Nafasi bwana.
Ikafanya vizuri.
Yes, watu wengi wananiambia bwana Nafasi the favorite. Yani sehemu nyingi wananiambia hivyo.
Lakini nilijaribu kuisikiliza nyimbo ya Nafasi, niliona kama vile ilikuwa ni nyimbo ambayo umetajataja watu, yani watu wako tu wale, kuanzia ma DJs, ma presenter, watu, yani ilikuwaje?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kama zawadi kwao, ilikuwa kama idea au ilikuwa kuwaje? Kwa sababu ukiangalia ni nyimbo kama vile umesafi, yani umetembea zaidi na wale watu ambao wanakuzunguka katika upande wa burudani.
Of course ile ngoma ilikuwa ni true story. Watu pia wanatakiwa kujua kwamba mara nyingi mimi naandika muziki ambao upo kwenye maisha yangu. Ile pale ilikuwa ni true story. Moja kati ya vitu mimi najuta ni ile nafasi nilokupa, kumbe mimi ni maji we mafuta, ni umenikusanya umenitupa. Ilikuwa ni ngoma ya hivyo. Lakini sababu ya kuandika ile ngoma Ni kweli kwamba nilikuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye alimwaccept mshikaji wangu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta of course alikuwa ni mzuri, kwa hiyo washikaji zangu wakawa wanamuapproach pia. Alafu kwa bahati mbaya akaja kumwaccept mwanangu kabisa. Sasa kumbe mwanangu target yake ilikuwa sio awe demu wake.
Wa karibu.
Mwanangu ilikuwa target yake anidhihirishie mimi kwamba Kavo huyu demu sio sahihi kwako. Kwa hiyo baada ya kuaccept akaniletea zile chatting na nini.
Ah.
Akasema hadi Gito ndio unamweka Gito. Hujui kama Gito mimi ni mwanangu, hujui kama mimi ni mshikaji wangu. Hadi yule muaccept. Kwa hiyo kitu kama hicho ilikuwa ni kitu ambacho nilijaribu kuimba uhalisia, yes.
Okay. Ah, ndo maana ya nafasi kwamba tafsiri ni kwamba nafasi uliyompa bado ameshindwa kuitumia.
Yes, ndio maana nafasi. Yeah, na nikaamua kumpa nafasi pia ya kufanya vitu vingine.
Aendelee huko.
Aendelee na
Okay, mara baada ya nafasi zikafuata ngoma nyingi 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 zikaenda. Hatimaye ukatengeneza nyingine tena zipi?
Baada ya nafasi nimetengeneza ngoma nyingi sana. Kwa sababu baada ya nafasi of course ilifuata ngoma tatu nyingine, katika zile ilikuwa Manyanga, ilikuwa nyingine nazisahau. Lakini pale baada ya nafasi sijui ngoma kama tatu juu yake. Baada ya hapo nikaachia album ambayo ilikuwa na ngoma 8.
Ndio.
Baada ya album nimekaa kimya mpaka nimekuja kuachia juzi ngoma ya Nielewe.
Of course kabla ya kufika kwenye ngoma Nielewe huku kwenye album, kwa sababu of course kama uliweza kutengeneza album na kuachia, ina maana basi kuna vitu ambavyo uliviona vizuri au vibaya. Ilipokelewaje album na ulifanyia uzinduzi au uliachia tu kimya kimya?
Ya album ilifanyiwa uzinduzi rasmi na nilipata mgeni rasmi ambaye alikuja brother yangu, jina lake linanisumbua sana, Mwabena.
Okay.
Yes, alikuwa ni kama mgeni rasmi wangu, alikuja, ilifanyika Milimani pale, na kwenye masuala ya kupokelewa nilikuwa nimetegemea kitu kikubwa, kwa sababu maana ya kuachia album ilikuwa mimi ni msanii ambaye tayari miaka miwili nipo kwenye game. Kwa hiyo kuwa na album inakupa uzito mbele ya wasanii wengine wakubwa, hasa unapotaka kuomba collab na vitu vingine. Mtu anakuangalia udogo ana ngoma tatu, hata ana album, anakuta ana EP, ana album, okay, ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo niliachia kwa maana hiyo, lakini kwa bahati mbaya sana baada ya kuachia tu ile album nikapata shida na distributor wangu, kwa sababu mimi nilisaini mkataba chini ya kampuni fulani ambayo ilikuwa na lengo la kusambaza nyimbo zangu kwenye mitandao mingine ya kijamii ya kuuza muziki.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ukiingia sehemu yoyote kwenye mtandao wowote ukisearch Kavo unamkuta, kwa sababu nilikuwa na watu kama hao. Sasa nilipata nao shida kidogo. Kwa hiyo kabla ya album haijapanda, yani haikupanda kwa uzuri tuseme.
Ah, okay.
Nadhani mapokezi yake hayakuwa yale ambayo niliyategemea, yes, kwa sababu ya shida ambayo ilitokea kati ya
Hayakuwa yale ambayo ulitegemea wewe. Unadhani labda ndo sababu ya kufanya wewe kuja kuleta single nyingine, kwa sababu sasa hivi umeachia ni single tu kwamba Nielewe ni nyimbo ambayo inajitegemea, kwamba ni sababu kubwa ni kutokana na kwamba album haikufanya vizuri?
yeah. Niseme tu labda album kutofanya vizuri ilikuwa ni sababu ya mimi kukaa kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo tangu ile tarehe 3 ya mwezi wa 3 nilikaa kimya mpaka hii ambapo tarehe 10 ya mwezi huu ndo nimeachia hii kazi mpya. Kwa sababu ilikuwa ni kwamba kama msanii ambaye unajua unachokifanya ni lazima uwe na target. Kwa hiyo mimi siwezi kuachia kazi kama sina distributor anaweza kusambaza kazi zangu na akauza mitandaoni nikapata chochote. Kwa hiyo kama hayupo maana hakuna maana. Ina maana baada ya kusumbuana na yule ilikuwa lazima nitafute mtu mwingine, tukae chini, atathmini, ni mtathmini, tusaini, ndipo kazi nyingine zitoke.
Okay, sasa tuje hapa kwamba umeniambia kwamba Nafasi ilifanya vizuri, lakini baada ya hapo ikaja albamu haikufanya vema kama ulivyokuwa umetegemea wewe.
Yeah. Nimetegemea, yes.
Imekuja Nielewe. Mapokezi yake unayaonaje?
Nilewe bwana.
Eh,
Nilewe imeni surprise.
surprise.
Nilewe imeni surprise sana kwa sababu Nilewe nimeandika pia maisha yangu halisi. Ni kitu ambacho kipo baada ya kuachana na yule mwanamke wa kwanza ambaye yeye alinikosea.
Ndio. Mm.
Kuna roho fulani na kuingia kama mwanaume, unaona sasa kama na wewe una haki ya kukosea watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata mahusiano ambayo mimi sikumpa usiriazi ule ambao yeye alikuwa amenipa mwenzangu. So baada ya muda nikawa namchanganya sana. Sasa leo niko na huyu, kesho niko na yule, jina sasa linakuwa Kavo ndo Kavo tena, kupata pisi ni rahisi.
Yeah.
Hiyo vitu kama hivyo. Nikawa na mix, baadaye nakuja kushtua kwamba huyu mtu kumbe alikuwa very serious na mimi. Na mimi pia nakuja ku observe kwamba Kumbe ninamhitaji mtu kwenye maisha yangu, ikawa too late. Umeona? Ndio maana ukisikiza nyimbo nakwambia mwili wangu uko Dar wenyewe, roho iko Njombe Matalawe.
Yeah.
Nimekata tamaa na sababu ni yeye. Lakini beti ya pili nakwambia japo mbawa nilizivunja mwenyewe, japo mbawa nilivunja mimi mwenyewe, ila hukumu uliyoitoa ni wewe.
Mwenyewe.
Umeniacha kifaranga niliwe na mwewe.
Okay, ukiangalia hii nyimbo inaonyesha wewe kwenye upande wa nyimbo za kimahusiano au za kimapenzi, wewe ni mkali.
Yeah.
Yaani kwa sababu
Sio mkali, ndio maisha tunayopitia, sio mkali.
au lakini kubwa zaidi ambayo nimeligundua lingine kwamba unapenda kuimba katika njia halisi ambayo unapita wewe
Yeah. Yes. Inanipa wepesi. Yaani niseme nikiandika ngoma katika njia ambayo napita, huwa inakuwa ngoma kali. Yaani nadhani naiandika kwa feeling.
kuliko kuwa na idea.
Yes, au nichukue idea ya mtu kafanyiwe kitu mtu fulani nikaandika.
Yeah.
Haiwi kama ambapo ikinikuta mwenyewe. Yaani mwenyewe kwa sababu mimi nikikutana na kitu kweli, wanangu wananijua, nitaingia nitakula vitu vyangu afu nikiingia studio nanyosha.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuvunja vunja mahusiano ili tupate idea zingine tufanye vizuri.
Sirudi tena ndugu. Sirudi tena wanangu, sirudi tena. Wewe pameuma hapa hapa kwa hapa. Pameuma, sirudi tena.
Lakini Nilewe bado mnawasiliana naye, yupo?
Nilewe tunawasiliana. Japokuwa bwana niseme mimi ndo nawasiliana naye, yeye hawasiliani na mimi.
Yeah, kwa hiyo wewe ndo baada ya kugundua kwamba ulitenda na ndivyo sivyo, kwa hiyo bado unapambania nafasi yako irudi pale ambapo ulikuwa unahitaji.
Yeah. Na kwa bahati mbaya nimeshachelewa. Kwa hiyo naishia kulalamika tu, nothing else.
Okay. Bwana, haya ni mastori tu ambayo tulikuwa naye na hii ni Star wako Kitaani Kwako, na leo tuko naye Kavo, mkali wa burudani ambaye anatupa, lakini endelea kuungana nasi kwenye mastori mengine zaidi kama haya. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba anatupa picha angavu ndani ya Asili Yetu TV. Bado tunapiga mastori hapa na pale. Bwana, tutoke katika upande wa burudani muziki, sasa hivi uko na Nilewe na of course unafanya vizuri, lakini tutegemee nini zaidi kutoka kwako au malengo yako nini?
Malengo yangu kwanza ni kuishi katika misingi ile ambayo kijana na Mwenyezi Mungu anatamani tuishi. Hicho ni cha kwanza. Lakini niwe na hatima njema. Yaani ukiachana kila kitu hatuishi milele.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuwa na hatima njema. Kuwa star mkubwa, kuwa mtu ambaye kila mmoja ananifahamu na ana trust na Kavo. Yaani akisikia Kavo anaona hapa ni sehemu ambapo naweza nikaweka fedha yangu, nikaweka support yangu na ikawa sijakosea. Kwa hiyo hayo ndo malengo yangu makuu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia katika upande wa nyimbo zako hususan ile ya kwanza mbele kutambulisha mbele ya mashabiki, imeonekana wewe uko karibu kidogo na presenters au DJs au watu ambao wako katika media tofauti tofauti kwa ajili ya burudani. Pamekuwa na malalamiko mengi ya wasanii kutokuwa na mahusiano mazuri na hawa watu wa media kwa ajili ya kuendeleza sanaa yako mbele au sanaa zao. Wewe kwako inakuweje?
Wasanii wengi wanafanya mziki kimazoea.
Ndio.
Hawaoni kama mziki ni kazi. Kama ni kazi, maana yake weka fedha upate fedha.
Ndio.
Kama hauweki fedha usitegemee kupata fedha. Wanasema usipande mahindi kutegemea utavuna mchicha. Kwa hiyo yule presenter pale ni kazini kwake.
Ndio.
Yeye ndo analea familia kupitia pale. Lazima uelewe namna sahihi ya kuishi naye kwenye mazingira yake ya kazi, ukaondoa ushikaji. Na hii kitu sio tu wasanii kwa mapresenter, hata wasanii kwa wasanii. Kuna watu wanakuambia Kavo anadharau, Kavo anajisikia, Kavo akifanya hivi. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu anakuletea mazoea kwenye kazi. Yaani haoni kama mziki ni kazi kwa upande wake. Kwa hiyo mimi nadhani tu niseme wasanii wabadilike, wawe na mtazamo chanya, waweke effort inayotakiwa kwenye kazi, halafu unapokuja kwangu tuje kwenye swala la kazi. Usije kama mshikaji kwa sababu Kavo mimi namjua ni mwanangu, nikimpigia simu atapokea basi. Hapana.
Kwa hiyo ukipeleka pale ngoma yako, mfano mpeleke kwenye media za radio.
Mimi naenda kama kazi, mimi wasimpelekei msanii, mimi simpelekei presenter.
Yeah.
Mimi simpigii simu Gito kwamba Gito, naomba nikutumie 50,000 hapo nipigie ngoma yangu. Hapana, mimi naenda department ya FM pale. Au sio? Jamani, nimekuja na kazi yangu hii hapa. Nikishakuja nakwambia bwana, mtu wa burudani ni Gito, Gito njoo. Gito nakuja, Kavo. Niambia yeye ni mimi.
Mboja piga simu, naambia mzee, nimekuja kwenye sheria.
Ndio.
Itakuja pale mbona bwana kazi ya Kavo imekuja, anataka 1 2 3 inakuwaje? Wananipa budget, kama na afford natisha. Kama siwezi nitaomba heri, lakini hapo sio ushikaji ushikaji a a.
Kwa hiyo changamoto kubwa kwa wasanii wengine ni kupeleka kazi kishikaji, kwamba labda atume kwenye simu au tumie vipi yani.
Yani mtu anakuwa anachukulia poa, na ndio maana hata presenter mwenyewe anaweza akapokea kazi yako kwa sababu na yeye pia ni binadamu na anahitaji fedha. Unaweza kusema nimemtumia sijui Mansi kiasi fulani nipigie ngoma yangu. Ukaona ni sawa, lakini na yeye pia anaweza akashika ngoma yako afu akasikiza akaona mbovu akaweka kapuni. Kwa kuna namna unajua tuishi na hizi media kwa sababu zipo kutusupport sisi. Lazima na sisi tuzisupport. Yani usitake tu kwamba FM fulani imenifanyia nini, wewe umeifanyia nini hiyo FM?
Okay.
Lazima tuwe tuna watu wa kujitoa, yani unajitoa na kutoa. Ina maana kwa mfano kama mimi leo tuchukulie kwamba amekuja mtu fulani, bwana yeye anataka kitu fulani, nikwambia lete kiasi fulani, si ndio? Na mimi nitakapotaka pia ataniambia the same, si ndio?
Ndio.
Bwana na wewe lete kiasi fulani. Ndivyo tunavyoenda. Kwa hiyo unatakiwa uangalie namna sahihi ya kuishi na presenters ili kazi ziendelee kwenda, lakini pia tufanye kazi nzuri. Unajua sometimes pia mimi labda nikupe siri moja. Kwa mfano presenter kama Mansi, watu wengi Mansi na Taisi, kuna Mansi na Taisi.
Yeah. Ndio nawafahamu.
Mansi watu wasanii wengi huwa wanasema ni mtu anadharau, anajisikia, hapendi. Lakini to be honest, mi Mansi alinipigia simu yeye. Kwa mara ya kwanza nafahamiana naye. Alinipigia simu yeye, Kavo mambo vipi fresh? Uko wapi? Niko sehemu fulani. Bwana nakutaka radio siku fulani kama uko free. Mbia brother niwie radhi, sipo free lakini siku fulani nitakuwa free. Vipi? Ah basi sawa, wewe piga mishemishe ukitaka nini? Namba hiyo hapo utanigusa. Watu ambao wanasema anadharau. Kumbe sometimes tufanye kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri, presenter anaona kuna haja ya kukaa na huyu mtu tukazungumza. Yes. Kwa hiyo nadhani tubadilike tu hivyo wasanii tutafika.
Asante. Bwana, huo ni ushauri wake kutoka kwa Kavo kuhakikisha kwamba anatuambia kwamba tufanye kazi nzuri na hawa presenters au media ni rahisi kutafuta. Nafikiri hata hivyo leo umeona mwenyewe kwamba tumemtafuta na tumekuja kuvamia katika eneo lake ambalo anahakikisha. Bwana, usisahau tu kusubscribe, kulike, lakini bila kusahau kushare zaidi ili tuweze kuungana na Watanzania wote. Lakini shafu kubwa ni wape Hombolo Wine kwa kutuwezesha sisi kuwa katika viunga hivi hapa na nahakika kwamba mambo ni safi. Lakini pia usisahau kwamba kuna White Hombolo Wine ambaye tunategemea kuwa naye hivi karibuni na tutahakika kwamba tutakuwa tuna enjoy zaidi. Bwana, tunaendelea na mastori ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuletea nyingi zaidi za ndani kuhusiana na mambo ya Kavo. Bwana Kavo, nataka tujue kitu kimoja, mbali na burudani, umesema kwamba wewe ni unahusika na mambo ya kurembaremba wadada hususan ususi nini na mambo mengine mengi. Na vipi umefanikiwa kutengeneza ofisi ambayo umeajiri watu ambaye kidogo wamekula shavu pale?
Okay, namshukuru Mungu nimebahatika kuwa na ofisi kadhaa.
Ndio.
By the way, mimi sio tu mhudumu wa saluni ya kike, mimi ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kwa hiyo nachukua vitu vya urembo ninaleta hapa mjini, lakini mimi nauza samaki pia. Yes, mimi huwa nadili na mapweza yale, manini, masamaki ya bahari. Huwa nafanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa saluni na masuala ya urembo, ni ofisi hazipo nyingi kusema kweli. Ipo pale Mashine Tatu Iringa mjini, ipo Mafinga moja na hapa basi.
Yeah. Yeah.
Lakini masuala ya samaki nina hapa na Songea, sehemu mbili tu ambapo ni watu kadhaa soma nimeajiri, mimi sijaajiri, yani nina watu ambao tunafanya nao shughuli.
Yeah. Lakini hiyo ni hatua kwamba tayari inaonyesha kwamba umeshakamata mikono vijana wenzio kwa ajili ya kuendeleza of course maisha ya watu, kwa sababu ukishakuwa na ofisi mbili tatu ni kwamba kuna familia ambazo tayari zinakuangalia wewe kama mwezeshaji wa maisha kuendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, labda turudi kwenye upande wa sanaa, tunategemea nini upande wa simu zinaita show nini au?
Yeah, kwa kweli nashukuru Mungu, japo nimekuwa kimya. Kwa mfano mwaka nimekuwa kimya sana, yani tangu ile mwezi wa tatu nimekuwa kimya mpaka sasa hivi, lakini nimeshapokea show, nimeshakuwa booked mpaka Christmas na mwaka mpya.
Kwa mwaka huu?
Yani tayari kwa mwaka huu, maana Christmas tayari na show, mwaka mpya tayari na show. Hizi sitaweza kuzungumzia ni wapi, lakini au tuzungumzie tu. Wanangu wakapunga, wanangu wakapunga, wanangu wakapunga nakuja. Christmas na mwaka mpya, nadhani tutakuwa Mbeya, tutakuwa ukanda wa hivi Christmas mpaka mwaka mpya. Lakini mwezi huu hapa wa 10 unavyoanza tu tutakutana na wanangu wa Lupembe.
Tutakutana na barazani kama kawaida, au sio?
Yeah.
Na mwezi wa 11 tutakuwa Lusisi. Kwa hiyo na vishota hivi vimeshapangana pangana hivi. Mwenyezi Mungu akibariki uzima na afya tutatisha.
Inaonekana simu zinaita sana. Vipi, ni kwamba kuna watu ambao wanakutengenezea mazingira ya management au maana mara baada ya kampuni kuvunja naye sijajua kama kuna management ambayo iko na sasa hivi.
Hapana, sina management. Mimi ni mtu ambaye napambana solo, kama solo artist, lakini tu ndugu zangu waelewe kwamba KAVO ni mpambanaji sana. Unajua ukimwangalia KAVO anaonekana kama bisho bishoe. Mimi ni fighter, mimi ni mpambanaji sana. Mimi sio mtu wa kulala. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia, kwa mfano sehemu kama Kapunga ndio sehemu pekee ambayo simu ziliita. Lakini kingine kote ni mimi mwenyewe nafunga safari naenda. Jamani hapa moja mitatu show inakuwaje? Oh, ni sawa na show ya Mufindi pia nimeitwa ya.
Ah.
Kwa hiyo mimi ni mpambanaji, nisema ambaye naenda naweza nikataka kutengeneza mazingira, nikafika, nikaangalia, nikaomba show, nikapata vitu kama hivyo.
Hebu niambie kwa hapa Tanzania ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye collab ambaye unaamini kwamba collab hiyo itakuwa bomba zaidi, yani mkikobalize wewe na yeye?
Watu wengi wanaweza kunishangaa sana, lakini natamani sana collab na dadangu Ruby.
Bwana Ruby, ujumbe wa kwake kama unamsikia
Dada Ruby, naomba collab, naomba collab.
Ruby, kuweza kupeleka mziki wa Bongo Flava zaidi mbele ili tuweze kuenjoy. Okay, lakini pia tuchukulie kwa mkoa wetu wa Njombe ambao nafikiri wewe ndio umejikita zaidi kimaisha sasa hivi, kwamba Kinjombe Njombe hapa msanii gani ambaye pia unaweza kumuona kwamba huyu kidogo naye unaweza mkaenda naye sawa?
Yeah. Kwenye swala la kumuomba collab.
Yeah.
Kumuomba collab Njombe, kwa sababu mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi na collab kadhaa.
Mkoa mzima. Yeah.
Nitaiba siri kwa heshima ya asili yetu. Nina collab na za Chris Njombe kabisa.
Ndio.
Imekamilika, ambao nadhani inaweza ikawa ndo project inayofuata baada ya Kelele.
Baada ya Nielewe. Okay.
Japo haijawa official, sijasema ndo itakuwa, lakini nina collab na 130 imeshakamilika.
Yeah.
Nina collab na Tigwan, my brother Tigwan, pia imekamilika. Kwa Njombe na collab na watu hao ambao mimi ndo nimezitaka. Mimi ndo nimezitaka, lakini yes.
Lakini hizo umezitaka wewe. Yupi ambaye unamwangalizia sasa hivi kwa jicho lingine?
Kwa Njombe hapana.
Hakuna. Bwana, au ni hakuna, lakini ningekupa pia nafasi kwamba ututajie wasanii ambao angalau watano ambao unaona kabisa hawa
Wasanii watano wa Njombe.
watano tu wa Njombe ambao hawa wanafanya vizuri na unaamini kabisa kwamba mkiungana na wewe bwana timu tuna mastaa wengi sana.
Mkoa mzima.
Mkoa wote wa Njombe.
Lawama hizo baba, hizo lawama. Hizo lawama baba. Mwanangu mtihani. Oya, bonge la mtihani. Mwanangu hiyo swali mtu skip mzee. Hilo swali tuliache bwana. Hilo swali hilo.
Julia.
Hilo swali tuliache.
Bwana KAVO amesema yeye tuliacha, lakini tukiliacha mi of course kuna watu wengi mnakutana mkiwa kwenye show, mnakutana mkiwa studio mna rekodi popote, lakini wale ambao unaona hata ukienda nao kwenye show akipanda pale jukwaa unasema kweli yule hata ukipata mahali ukaambiwa njoo na wenzako wawili unasema hao wanaenda nao.
Sawa, nitajibu hili swali kwa heshima ya Asili Yetu TV.
Sawa.
Lakini jamani, hili swali linakuwa gumu. Anyways, mtu wa kwanza pale ukiniambia bwana nenda kwenye show popote, wa kwanza nitamchukua Ibra Melody.
Yeah. Yeah. Ibra Melody namba 1.
Ibra Melody yani nitampigia simu popote pale, mwanangu wetu wenzetu.
Aha.
Mtu wa pili nitamchukua my brother Tigwan.
Tikwan.
Sasa nimeshafanya nao collab, lazima nimeshawataja au wao watoke au sina limit yeyote.
Hapana, we sawa tu.
Yes, basi wa pili nitamchukua Tigwan. Wa tatu nitamchukua 130.
Ndio.
Wa nne nitamchukua Zakris Njombe kabisa.
Ndio.
Na wa tano Snaila bwana. Japo kishingo upande. Snaila, kishingo upande nimekupa hiyo.
Kwamba bado akizi vigezo.
Snaila bwana, Snaila bwana, amna so akizi vigezo, lakini Tu naona kama kuna msanii nimemsahau, yani kabla sina lazima kuna mtu hapo.
Bwana Snella, umeambiwa kwamba hiyo ni nafasi ya upendeleo tumepewa. Lakini bado anaamini katikati kabla ya kufikia ilikuwa kuna mtu mwingine. Bwana, mimi shukrani sana kwa kuwa pamoja nami, shukrani kwa mastori, shukrani kwa kuikubali japo tulikuvamia lakini fresh. Lakini kama una lolote ambalo unaweza ukashare pamoja na shabiki zako.
Niwaambie tu kwamba nawapenda sana, lakini asanteni kwa kunipokea na kunikubali mimi kama msanii, kwa sababu sasa hivi unapoisema Njombe maana yake Kavo amechukua Njombe kwenye mabega yake. Hakuna sehemu yoyote utaenda utaingia Njombe, Kavo asisemwe, au sio? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, kwa namna mnavyoenda kunisupport. Lakini kazi mpya ya Nilewe imetoka na inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. I mean, sehemu zote za kuuza mziki, yani ukiingia Boomplay, Audiomack, Spotify, sijui wapi popote, andika Kavo ya Kiswahili kabisa, Kavo yani KAVO, alafu nyimbo inaitwa Nilewe. Lakini ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, kama Facebook, TikTok, sijui mtandao X, kote andika naitwa ya Kiswahili kabisa, naitwa Kavo. Watu wanipata pale ni DM.
Yes. Bwana, mimi naomba utuage tu na angalau na mistari miwili mitatu kutoka kwenye Nilewe.
Sasa kama ukiniacha na kwa hivi nilivyo mimi, ataniweza nani? Nauliza kama ukiniacha na hizi tabia zangu mimi, ataniweza nani? Maana mimi nawe waubani we, yani mimi nawe forever, wakunitenganisha nawe, labda nije nigeuke jiwe, maana mimi nawe.
Yes, anakwenda kwa jina la Kavo ambaye ndio tulikuwa naye katika kipindi chetu cha leo, na hii ni Asili Yetu TV, tuko ndani ya Star wako Kitaani Kwako. Anakwambia Nilewe, anakwambia mwili uko wapi?
Mwili uko da wenyewe, roho iko Njombe Matalawe.
Wanangu Matalawe, mmekumbukwa, msanii wenu ndio huyo. Bwana, nashukuru ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Uncle G, na hii ni Asili Yetu TV. Endelea tu kupiga mwingi katika upande wa kinywaji, lakini bila kusahau Hombolo Wine. Shout out kwenu, mnafanya fresh sana, mambo yanakwenda bomba, lakini wengine wote ambao tulikuwa nao pamoja sana sambamba na wote ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, bila kusahau kwingine kote YouTube, usisahau tu ku like, kushare, lakini kubwa zaidi subscribe channel yetu ya Asili Yetu TV ili uweze kuungana na Watanzania wengi zaidi. Asante sana, mpaka juma lingine bwana, chao.